Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imetoa siku 7 kwa wafanyabiashara wote zaidi ya 200 waliopewa vizimba na fremu za maduka katika soko jipya la kisasa la Bwawani lililopo Mwananyamala na kuvitelekeza, na badala yake watapewa wananchi wengine wanaotaka kufanya biashara katika soko hilo. Hamisi Suleimani ana taarifa zaidi.
Kama tutakuja hapa tutakuta kuna kizimba kipo na hakifanyi biashara, tutakigawa kwa mtu mwingine ambaye ana utayari wa kufanya biashara. Hatutaangalia kwamba huyu mtu amekilipia kizimba hicho kwa mwaka ama namna gani.
Mkurugenzi wa Manispaa Kinondoni Hanifa Suleiman Hamza akizungumza muda mfupi baada ya kukagua soko hilo huku akifuatana na meya wa manispaa hiyo Songoro Mnyonge amesema mpango uliopo ni kuhakikisha soko hilo la kisasa linafanya kazi iliyokusudiwa, lakini linachangia kuongeza mapato katika manispaa hiyo.
Siku 7 kuanzia juzi siku ya Jumanne, kwa maana kwamba kufikia Jumatano ya wiki hii siku 7 zitakuwa zimeisha. Kwa maana kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 masoko yetu yote tumesema tunaenda kuiendesha kwa staili nyingine ya kandara. Sasa unapomkabidhi mtu kwamba nikusanyie fedha alafu hakuna mtu sawa, ama mtu hayupo, itapelekea ile kuwapa watu wengine. Kwa sababu sisi tunachokitaka ni mapato, target yetu ni mapato. Niko na mwenyekiti wangu wa halmashauri hapa, vikao vyetu vya ndani vya halmashauri, kamati ya fedha, baraza la madiwani, tunasema mapato. Sasa mwaka huu tuna bilioni 57 tutakuwa tukusanye. Bilioni 57 inapatikana kwa hizi fedha ndogo ndogo ambazo tunazikusanya katika masoko yetu. Kwa hiyo ni wito kwa wafanyabiashara warudi katika sehemu zao za biashara ili mambo yaendelee. Kutokufanya hivyo, hata kama umelipia, hatujakukuta kwenye biashara yako, hujafungua kizimba, tutakunyang'anya.
Meya wa Kinondoni Songoro Mnyonge, pamoja na kuonyesha masikitiko kwa wafanyabiashara hao, amesema kuanzia sasa biashara zote za magenge zinazofanyika kiholela barabarani zitaondolewa ili wafanyabiashara hao wafanye biashara katika maeneo rasmi.
Tunataka wafanyabiashara waje hapa sokoni. Tumelitengeneza soko hili kwa gharama kubwa, lina miundo mbinu mizuri, limezungukwa na barabara za lami pamoja na parking. Kwa hiyo hatutaruhusu watu tuwatengeneze misongamano barabarani wakati eneo hapa zuri la kufanyia biashara lipo. Nitoe wito, hizo siku 7 tulizozungumza na mkurugenzi hapa, hatutanii, tuko serious, tunataka watu warejee. Watu wakirejea wakaleta bidhaa hapa, lazima wanunuzi watakuja hapa. Lakini wanunuzi wakija hapa wanakuta hakuna bidhaa yoyote, hawana sababu ya kuendelea kuja hapa, watakwenda kufuata huduma katika maeneo mengine.
Mimi pia vile vile niseme kwamba nawahamasisha na naomba wale wafanyabiashara ambao walikuwepo hapa na wakatoka warejee kwenye soko.
Sisi tulijaribu kuomba kama kungekuwa na uwezekano wale wafanyabiashara wa Msufini kama kuna uwezekano wangehamishwa hapa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani sana Hamisi Suleimani kwa taarifa hiyo.